Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Mbunge wa Embakasi East kutoka hapa jijini Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino pamoja na wenzake wameanza mikakati ya kutengeneza chama kingine cha upinzani ambacho kitaendelea kupambana na serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu chama ambacho kiko kwenye upinzani sasa hivi cha Azimio la Umoja kimeanza kulegea, na kwa hivyo imemlazimu Babu Owino pamoja na mbunge wa eneo bunge la Githunguri Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba waendeleze ule upinzani ili waendelee kukabiliana na serikali ya William Samoei Ruto. Na tayari wamepeana muda wa siku 7 kwenye mawaziri wawili, mmoja akiwa ni Susan Nakhumicha pamoja na waziri wa kilimo Mheshimiwa Mithika Linturi, ambao wamekuwa na kashfa mingi sana ndani ya hizo ministry zao. Na ukiangalia kwanza kwa sasa hivi kwenye upande wa afya, ule waziri tayari madaktari wanaendelea kugoma, na hilo ni swala ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa dharura. Na upande mwingine pia kuna vile visa vya mbolea fake ambayo imekuwa ikienea ama ikiuziwa Wakenya na wakulima kwa jumla, na pia zile mbegu ambazo zimekuwa zikiuziwa Wakenya ambazo zimekuwa zikisemekana ni fake. Hayo ni mambo ambayo yamewalazimisha hawa wabunge wa sita waweze kuungana kwa pamoja ili waendelee kupingana na yale mambo ambayo hayaendi vizuri ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo wamepeana siku 7 kwenye hawa mawaziri wawili, na zikiisha basi watakuwa wanaenda kuwa impeached, watolewe kwa hizo kazi zao. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo saa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.